Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kwa mara nyingine kukutana katika halaka zetu na silsila yetu ambayo itakuwa tukianza upya mara hii, silsila ya Ummahatul Mu'minin, kuwazungumza mamama wa waumini, kuwazungumza wakeze Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunapozungumza wakeze Mtume, twaizungumza nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Twawazungumza mamama bora waliowahi kupatikana ala wajhi al-ardhi. Twawazungumza mamama ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Al-Qur'anul Karim aliwaambia, lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna, nyinyi si kama wanawake wengine. Kwa ufupi ndugu zangu, tukiwazungumza wakeze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, twaizungumza nyumba ya Bwana Mtume, twawazungumza mamama wa tahara, twawazungumza wanawake kuishi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kabla ya kuzungumza lolote, twamuomba Mwenyezi Mungu inshallah ajalie kwa kuwazungumza mamama hawa watakatifu iwe ni sababu ya sisi kupata janna Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla ya kuwazungumza mamama hawa, ndugu zangu, tuwe na mukaddima mchache. Mukaddima wetu wa kwanza, tuzungumze kwa nini Mwenyezi Mungu alitumiliza mitumi kutokamana na binadamu. Miongoni mwa lutfi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake ni kule kuwaletea mitumi ambao watakuwa ni katika jinsi ya hao hao binadamu. Kwa sababu ndugu zangu, lau mitumi wangelikuwa ni katika malaika, basi kusingelikuwa na kuoana, kusingelikuwa na kuumana na kufahamikiana kati ya jinsia ya kimalaika na jinsia ya kibinadamu. Yani kungelikuwa na uzito fulani, kwa sababu malaika wana hususiyati zao ambazo sisi binadamu hatuna. Tungelikuja kusema hatuwezi kuwafuata malaika kwa sababu wao wana hili na sisi binadamu tuna hili. Kwa lutfi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia mwanadamu mtumi wake awe ni mwanadamu, ili kupatikaniwe mambo haya, kupatikaniwe utulivu, kupatikaniwe tabia kuoana, kupatikaniwe ile kuumana katika mambo. Kwa sababu ikiwa wewe wala na mtume yuwala, ikiwa waenda sokoni na mtume waenda sokoni, ikiwa wewe waugua na mtume na yeye huugua, ikiwa wewe waoa na mtume na yeye pia yuwaoa, kutakuwa kuna ule muwaama, kuna kule kuumana kati ya hizi jinsia mbili. Ndugu zangu, kuwa mitume alayhi salatu wassalam, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafadhilisha, akawapa utumi, akawapa mambo ambayo hakumpa. Umethubutu ubinadamu wa mitumi katika Qur'ani na katika Sunna. Miongoni mwa dalili za Qur'ani zinazothibitisha kuwa mitumi alayhimus salatu wassalam ni binadamu ni Suratu Nahli aya 43. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wama arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilayhim fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Mwenyezi Mungu asema hatukutumiliza mtumi yoyote illa rijalan, isipokuwa tumetumiliza binadamu, tumetumiliza wanaume, tena wanaume wenyewe nuhi ilaihim, wanayo arrujula, lakini tofauti ya arrujula yao na nyinyi ni kwamba wao, Mwenyezi Mungu asema nuhi ilaihim, tuwapelekea wahi wao, ikiwa muna matatizo yenu, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wale ahlu dhikri ikiwa nyinyi hamujui. Umethubutu ubinadamu wa mitumi katika Suratu Nahli aya 93. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia mtumi aseme qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula, mimi sikuwa, mtume awambia watu, mimi Muhammad sikuwa illa basharan rasula, isipokuwa ni mwanadamu, lakini mimi ni mtumi nimetumilizwa na Mola Jalla Jalaluhu. Umethubutu ubinadamu wa mitume alayhimus salatu wassalam katika Suratu Ali Imran aya 144. Mwenyezi Mungu aliposema a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala a'qabikum waman yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Mwenyezi Mungu asema hakuwa Muhammad, wama Muhammadun illa rasul, hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume, kad khalat min qablihi rusul, mitumi wamepita kabla yake. Mwenyezi Mungu akasema afa immata, je Muhammad akifa, na kawaida hafi ila awe ni mwanadamu, au kutila, au akiuliwa, na kawaida hauliwi ila mtu ambaye ana sifa ya ubinadamu, inqalabtum ala aqabikum, mtarejea nyuma juu ya visigino vyenu, mpaka mwisho wa aya. Imethubutu basharia ya mitume alayhimus salatu wassalam katika Suratul Kahfi aya 110. Mwenyezi Mungu alipomwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam ajitangaze kwa ulimi mpana na kwa ufasaha kabisa, aseme qul innama ana basharun mithlukum, mimi ni mwanadamu mfano wenu, tofauti yangu mimi na nyinyi ni kuwa mimi yuha ilayya, naletewa wahyi, mpaka mwisho wa aya. Ukisoma vile vile katika Suratul Anbiya aya 34, Mwenyezi Mungu amethibitisha ubinadamu wa mitume alayhimus salatu wassalam aliposema ma ja'alna libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahumul khalidun, hatukumjaalia mwanadamu yoyote Muhammad kabla yako wewe awe ataishi milele. Je, wewe ukifa, afahumul khalidun, hawa ndio watakaoketi milele. Na aya mbalimbali tumbi nzima zinazothibitisha bashariyatul anbiya alayhimus salatu wassalam, kwamba mitume walikuwa ni binadamu kama binadamu wengine, lakini wao Mwenyezi Mungu aliwafadhilisha, akawapa utumi, akawapa miza, akawapa daraja ambayo hakuna mwingine yoyote aliyepewa. Miongoni mwa hadithi zinazothibitisha ubinadamu wa mitume Baada ya kuangalia kwenye Qur'ani, sasa miongoni mwa hadithi zinazothibitisha kuwa mitume alayhimus salatu wassalam walikuwa ni binadamu kama binadamu wengine ni hadithi muttafaqun alayhi iliyomo ndani ya Bukhari na Muslim, iliyopokewa na Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud. Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud anasema, salla an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, siku moja mtume aliswalisha. Falamma sallama, alipopiga salamu, qila lahu, mtume akaambiwa, ya Rasulallah, ahadatha fi salati shay'un, je, katika swala kumezuka kitu? Mtume akasema, wama dhaka, kuna nini? Qalu, masahaba akamwambia mtume, sallaita kadhaa wa kadhaa, umeswalisha kadhaa na kadhaa. Ya kibla na akasujudu sijida. Thumma sallama Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akapiga salamu. Abdullah ibn Mas'ud yasema, falamma kungelizuka katika swala kitu chochote, lanabba'tukum bihi, ningeliwapa habari kuhusu kile kilichozuka. Walakin, mahalu shahid, ushahidi wetu uko hapa. Mtume asema walakin, lakini, innama ana basharun mithlukum, hasri katika ni mwanadamu mfano wenu. Mtume hakutosheka akasema, ansa kama tansauna, mimi hupitikiwa nikasahau kama vile ambavyo nyinyi huja mkasahau. Fa idha nasitu, Mtume asema fadhakiruni, nikisahau nikumbusheni. Akamalizia, wa idha shakka ahadukum fi salatihi, nazama akifanya shaka mmoja wenu katika swala yake, faliyataharra sawaba, achague usawa, faliyutimma alayhi, atimize juu ya ule usawa, thumma liyusallim, kisha apige salamu, thumma yasjudu taini, kisha asujudu sijda mbili. Hatutaki kuzungumzia je, sijda sahwi ni kabla ya salamu au ni baada ya salamu. Hii ni ikhtilafu kati ya ulamai, ingawaje madhhabi yetu sisi alimamu Shafi'i ni kwamba sijda sahwi ni kabla salam, lakini yako madhhabi mengine waliotegemea hadithi kama hizi kwamba wao sijda sahwi ni baada ya salam. Ala kulli hali, yangu Mtume anaposema innama ana basharun mithlukum ansa kama tansauna, ni kuthibitisha ile bashariyatul anbiyai alayhimus salatu wassalam, na ndio Mtume akasema fa idha nasitu fadhakiruni, nikisahau nikumbusheni. Lakini pia miongoni mwa hadithi zinazothibitisha ya kwamba mitume alayhimus salatu wassalam walikuwa ni binadamu ni hadithi iliyopokewa na Sayyiduna Ali ibn Abi Talib ambayo ameitaja al-Imamu Tabarani katika Al-Mu'jam al-Awsat. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib yasema, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, kharajtu min nikahin walam akhruj min sifah, mimi nimetokana na ndoa, nimezaliwa kupitia kwa ndoa, wala sikuzaliwa kupitia kwa uzinifu. Mtume akasema, min ladun adama ila an waladani abi wa ummi, kuanzia kwa Nabii Adam mpaka mimi nimezaliwa na babangu na mamangu, lam yusibni min sifahi ljahiliyati shay'un, haukunipata mimi kitu chochote katika uzinifu wa jahilia. Ndugu zangu, na dalili za bashariyatul anbiyai min alqurani wassunnati ni nyingi.
Ziko dalili ambazo ni nakli kama tulivyozitoa, na ziko dalili nyingi akli zinazothibitisha kwamba mitume. Baada ya kuyazungumza yote ya anbiyai, wakati lengo letu na azma yetu ni kuwazungumza wakeze Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, natija ya bashariyatul anbiyai kwamba mitume ni binadamu, natija yake ni mambo kadhaa. Miongoni mwa natija yake twapata faida ya kwamba hawa mitume walikuwa wakizukiwa na yale ambayo walikuwa wakizukiwa binadamu wa kawaida. Ikiwa mwanadamu wa kawaida yuwasahau, na mitume na wao pia walikuwa wakisahau. Ikiwa mwanadamu wa kawaida yuwahitajia chakula, na mitume alayhimussalam na wao wahitajia chakula. Ikiwa mwanadamu wa kawaida yuwahitajia kulala, na mitume alayhimussalatu wassalam wahitajia kulala. Na ikiwa mwanadamu wa kawaida yuwahitajia mke, yuwahitajia kuundama, basi na mitume alayhimussalatu wassalam na wao walikuwa wakihitajia wake na wakihitajia kuundama. Na kama ambavyo mwanadamu wa kawaida hupatwa na matatizo, hupatwa na balaa, bali wakati mwingine aweza kuuliwa mwanadamu wa kawaida. Mwanadamu wa kawaida hurogwa na uchawi ukamwathiri, basi na mitume alayhimussalatu wassalam yote haya huja yakawapata. Mitume alayhimussalatu wassalam hupatwa na matatizo, hupatwa na misiba. Wakati mwingine mitume hata imefika daraja wakauliwa, kama ilivyokuja ndani ya Al-Qur'anul Karim katika Suratul Baqara na katika Suratu Ali Imran. Imethibiti kwamba Mtume Muhammad alayhi salam alirogwa na uchawi ukamwathiri. Kwa hivyo ndugu zangu, huu ili tupate kujua ya kuwa mitume alayhi salatu wassalam ni binadamu. Tunapozungumza kwamba mitume walikuwa wakioa, ni tuelewe ya kuwa twazungumza watu ambao kuna nyakati basharia yao ni lazima ifanye kazi, na miongoni mwa kufanya kazi wawe katika halaka ya pili tutazungumza khususia alizopewa mtume katika kuoa. Khususia twamaanisha nini? Twamaanisha mambo maalumu ambayo mwingine yoyote hakupewa, alipewa mtume tu katika kuoa sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya kuzungumzia zile khususia nne alizopewa mtume katika kuoa, tuingie katika mpaka tumalize wa mwisho kuolewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.